Area and have been targeting maize and fruits. The locals say their efforts to drive away the animals have been fruitless.
Inakula mahindi, inakula mananasi, nini, mapaipai, inakula vitu mingi, inaharibu. Tunaomba tusaidiwe isije ikamaliza mahindi ile tuko naye. Tulikuwa tumekaa miaka mingi bila kuwa na chakula, na sasa Mungu ametuonyesha tutapata chakula. Tunaomba kwa hisani yao watusaidie isije ikawa nyingi, kwa sababu mahindi hiyo ikiwa tayari itakuwa imejazana huku. Ikija ilikuwa kama mbili, sasa zimezaana kama saa 4 za mchana, inakuja inaruka ruka juu, ikipanda nyumba juu inarukaruka.
Sasa kwa muda fulani tumekuwa tukisumbuliwa na nugu ambazo zinaharibu mazao katika mashamba zetu. Sasa hata matunda kama vile avocado, maembe ikiwa iko na matunda zingine tuseme za aina tofauti, zikizipata zinazikula na kuharibu, na sio kula ati yala yakamaliza, ni kuharibu tu. Sasa inaonekana hiyo ni shida ambayo inaonekana kwa muda huu inaweza sumbua sana, kwa sababu mvua Mungu ametujalia na mvua. Sasa mazao yanaelekea kukomaa.
Hizi baboons wametutembelea kwa kijiji na wametusumbua juu wanafahamia nini ile mahindi tuko nayo ile tunatarajia kuwa tutavuna, na tumetoka tu kwa kiangazi ya.
In the next few weeks hii mahindi itaanza kuwa tayari. Tumekuwa kwa njaa, tumetoka kwa njaa, tulikuwa tunakufa kwa njaa juu ya jua. Sasa hatuwezi kukufa kwa njaa sababu ya monkeys. Tuciitaga theru na haziwezi kuwa clever, more clever than we are. You know, there is something we call the survival for the fittest. And I think we